Hii leo Alhamis tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2023 kulizuka sintofahamu mara baada ya video na picha kusambaa katika mitandao ya kijamii zikiwaonyesha watu wakiwa wanaokolewa na ndege pia ikiwa katika maji, na taarifa zikisema kuwa kuna ajali imetokea ya ndege ikihusisha watu kadhaa ambao tayari walikuwa wamekwisha kupatwa na madhara, wengine wakionekana wakiwa wamefunikwa mithili ya watu ambao wamepoteza maisha, lakini wengine wakiwa wanahitaji msaada. Sasa wengi wakawa wanajiuliza hasa hii vipi, taharuki kazuka, baadhi wakiamini kuwa kweli ni ajali. Lakini taarifa rasmi kutoka mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania inasema kwamba hakuna ajali yoyote ambayo imetokea katika ziwa Victoria, hasa katika jiji la Mwanza, isipokuwa kilichofanyika kilikuwa ni mazoezi tu ya utayari. Taarifa imetoka kwa mkurugenzi wa mamlaka ya viwanja vya ndege TAA Musa Mbura, ambaye amethibitisha hilo. Musa amesema hayo ni mazoezi ya kujiweka tayari ambayo wameendelea kuyafanya kama mamlaka za viwanja vya ndege na miongozo inayowataka wawe na mazoezi ya mara kwa mara kuhakikisha watu wapo tayari pale inapotokea tatizo, kila mtu katika eneo lake awe tayari. Amesema serikali ina viwanja vya ndege ambavyo inaviendesha takriban 58 na kwamba hayo mazoezi inatakiwa yafanyike katika viwanja vyote vya ndege, na hivyo ndo maana kumekuwa kuna mwendelezo wa mazoezi ya utayari katika viwanja tofauti tofauti. Akielezea pia katika matukio ambayo yalifanyika ni pamoja na lile ambalo lilitokea Kahama, na kwamba hii leo pia wamefanya katika jiji la Mwanza, na kwamba hakuna ajali halisi ambayo imetokea kama ambavyo imekwisha kuripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimetokea kuhusiana na zoezi hilo ambalo baadhi waliamini kuwa ni ajali.